Ni kitu gani kinapelekea mtu ambaye watu waliokuwa wanapendana wawili wakaamua kuingia kwenye makubaliano ya ndoa na mwisho wa siku mmoja kati yao akachepuka?
Swala zima la kuchepuka, labda nitalizungumzia upande wa wanaume na upande wa wanawake kwa ufupi. Labda kama kutakuwa na maswali, basi mtu anaweza akauliza swali. Kwanza mwanamke anapaswa amwelewe mwanamme alivyo. La sivyo mwanamme asipokipata kile kitu anachokitafuta kwa mwanamke atachepuka tu. Sasa leo tuna tatizo kubwa kwamba wanaume walio wengi hasa vijana wanachotaka ni mapenzi, yani wanataka tendo la ndoa.
Kabisa.
Hicho ndio anachokitaka. Sasa yeye anakuwa haelewi kwamba sio muda wote atapewa tendo la ndoa, sio muda wote ni masika, kuna muda wa kiangazi. Unaona? Hilo la kwanza. Kwa hiyo akikosa hilo tendo la ndoa, kwa sababu yeye anachotaka ni tendo la ndoa, atatafuta mwanamke mwingine ambaye anayeweza kumpa tendo la ndoa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni tamaa zake tu zinampelekea ahame, asipate, asiwe na msimamo, kitu kama hicho. Lakini kwa mwanamke, mwanamke anachepuka kwa sababu kubwa tatu.
Sawa.
Sababu ya kwanza, mwanamke anaweza kuchepuka kwa nini? Mwanamke anapokubaliana kuwa katika mapenzi na mwanamme, anakuwa anachokitafuta ni security, anatafuta sense of belonging, yaani anataka mimi ni wa huyu, umeona?
Yeah, exactly.
Lakini cha tatu, si tu security, anatafuta care na attention.
Plus satisfaction.
Ehe, hiyo ndio mimi naitaga hiyo kitu inaitwa the womanhood satisfaction, yaani utoshelevu wa wanauke wake ambao unatokana na haya mambo matatu yote, kwamba anataka ajisikie salama, alafu anataka atunzwe, alindwe, lakini pia anataka ile care, kujaliwa.
Yeah.
Wanawake wengi akiwa na mwanamume ambaye hamjali, hamridhishi, hamwangalii, hamuonyeshi protection, wengi huwa wanajisikia, wanajikuta wameamua kuanza kutapatapa. Sasa haya yanasababishwa na nini? Kile kitu kikubwa sasa nikiangalia ni watu kuingia kwenye mahusiano bila kuangalia gharama zilizopo, yani zile cost of a relationship. Na nitazungumzia tu mambo matatu kwa ufupi. Kitu ambacho kinachopelekea mtu anampenda msichana au msichana anajisikia kupendana na kijana, akiingia ndani ya ule uhusiano, vile vitu alivyokuwa anavitazamia vinakuwa vimebadilika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa is mimi huwa nakiita over expectations, ni kuwa na matarajio yanayopita kiasi, matarajio ya kupindukia.
Sawa.
Usipopata kitu ulichokitarajia,
Wapi?
unaanza kukitafuta sehemu nyingine. That's one. Lakini cha pili ni fear, yani hofu. Kuna aina nyingi za hofu. Hofu ya kutoku, yani hofu ya uhusiano kudumu, hofu ya yasiyojulikana, hofu ya mabadiliko. Hizo ndio naweza kuzizungumza kwa haraka haraka kwamba hofu ya uhusiano kudumu tunaitaka the fear of permanence, kwamba je, uhusiano huu utadumu? Mtu anakuwa anawaza huko ndani, ni mimi mwenyewe kweli nipo hapa au kuna mwingine ambaye ananizidi? Unaona? Lakini cha pili ni fear of the unknown. Unaingia mahali ambapo hujui familia yao ikoje, hujui huyo mtu yukoje, hujui alikuwa kana girlfriends wangapi, hujui bado yuko nao, ana maex, ana nini na vitu kama hivyo. Je, wewe amekupendea nini? Inabidi ujihoji sana, amekupendea macho yako au pua au masikio? Vipi akikutana na mwanamke ana miguu mizuri kuliko yako itakuwaje? So unachanganyikiwa sasa kwamba fear of the unknown. Unaona, je, ni mimi? Kwa mfano wanaume wanapata shida kwamba ni mimi kweli, vipi huyu msichana alivyo mrembo akikutana na mwanamume ambaye ana mawe, yani anaye pesa na kisu, unaona? Alafu mimi ndio hivi tena, ishu zangu hazitiki, inakuwaje?
Madili ule yafuatiliaye.
Ehe, unaona. Alafu na fear of change, hofu ya mabadiliko. Wanaume wengi anamuoa msichana akiwa kimodomodo na nini na nini, anaongea vizuri na nini, akishampa ujauzito Anavimba uso unakuwa kama limao na nini, vitu kama hivyo. Akija kujifungua anaumuka.
Tumbo.
Ehe, yeye hakujiandaa mabadiliko ya hivyo.
Okay.
Hakujiandaa na mabadiliko ya kwamba nitapenda mtu ambaye amenizalia mtoto wangu. Ndio hapo anaanza kuhangaika, anaanza kupambana na hiyo hali inamsumbua, anaenda kutafuta tena kitu cha hivyo, kwa sababu hicho ndio kimeshika akili yake. Fear of change. Vipi kama mlioana mkiwa mko vizuri kifedha na nini, halafu ghafla pesa zikapukutika, ajira ikapotea, pesa hamna.
Exactly.
Wewe msichana ulikuja jiandaa kupenda mwanamume arosto, kupenda mwanamume ambaye amepigika, umeona, mwenye ishu ambazo hazitiki.
Mm. Mm. Mm.
Utafanyaje? Umejiandaaje kuishi na mwanamume ambaye wallet yake imekufa? Wewe ulizoea mwanamume ambaye wallet yake muda wote inapumua. Utafanyaje? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu factors kama hizi, mabadiliko mabadiliko ya hivi yanamsababisha mtu kutafuta alternative. Na wanawake wajanja, akiona kwamba kuna mwanamume haridhiki mahali, yeye anatafuta ile engo ambapo huyu mwanamume haridhishwi hapa. Kwa mfano kama mwanamume ana mwanamke anayemtukana tukana, hata kama huyu mwanamke wa pili, huyu mchepuko, anajua na yeye kutukana, ana reserve matusi yake ili tu kuhakikisha amempata yule mwanamume ambaye amechoshwa na matusi. Umeona?
Lakini all in all tu wafanye watu wanandoa wapenzi wafanye nini kuepuka vitu kama hivi?
Mimi wanasema lazima utumie akili kwa hali ya juu. Sasa hivi hali ilivyo, kila kitu unachokiamua kukifanya lazima uwe mwangalifu. Kwa nini unafanya hivyo? Lakini kwa mfano, wewe ni nani? Eti unajiaminisha tu kwa sababu ni mpenzi wangu, ni ndoa. Wewe ni nani? Unaishi na tabia mbaya. Vitu kama hivyo. Wewe una tabia mbaya, unataka mwanamume wako asichepuke wakati anaona kuna wanawake wenye tabia nzuri.
Lakini hatuoni kwamba wanandoa wengi wamejisahau. Yani akishafika kwenye ndoa anaona kwamba yani I'm on top. Yani wanajisahau majukumu yao. Yani there are things ambazo wanapaswa wafanye, lakini kwa sababu ni wanawake na wameshaolewa wamefika pale, they don't do it anymore.
Exactly, vizuri umezungumzia wanawake, kwa sababu wanawake walio wengi wanadhania ya kwamba ndoa ndio pingu ya maisha.
Ehe. Exactly. Kwamba yani mwanaume wangu ameshanioa ataenda wapi? Hana pa kwenda.
Unajidanganya, yani akishakuoa ndio amepata uhalali wa kuweza kufanya chochote.
Yani kama ni vita naona kama vita vimeshaisha, nimemaliza.
Ehe, nimemaliza.
Yani so I'm settling for less.
Ehe, unaona, anaendelea kujiibaiba na
Yeah. Mm.
michepuko. Unaona, sasa mimi wanasema hivi, kama njia kuu imebomoka bomoka, imechimbwa chimba, madaraja yamebomoka, yameharibika, unataka watu wasichepuke, wapite kwenye njia mbovu? Unaona, na wanaume wengi wapo ambao wameoa, wako kwenye ndoa, wanalia na maumivu makubwa, hata hayawezi kuombewa.
Hawawezi.
Wana maumivu makubwa kwa sababu wananyanyaswa na wanawake zao na hawawezi kusema na hawawezi kwenda popote kwa sababu walishikwa nini? Wewe tulishafunga ndoa takatifu.
Mm.
Akihesabu gharama ya kuachana yule mwanamke anaona da, sitaweza. Na mwanamke anajua kabisa hapa huyu hatoki, huyu aniachi.
Tumeinvest sana.
Ehe, ni huyu nimeshamshika. Kwa hiyo anachofanya sasa ndio anatafuta side chicks. Unaona? Anatafuta wadada ambao pengine hawana time, they don't care kwamba niolewe nisiolewe, bado naweza kula maisha.
Exactly.
Ndio anaendelea kuzipiga hela zake sasa. Kule mnaachiwa maharage kila siku, yeye anakula nyama za hali ya juu. Yaani nyinyi huku mnapelekwa kwenye chakula cha mamalishe, yeye anapelekwa Grand Maria kwa hapa Arusha. So maisha kama hayo ndio yanayopelekea mchepuko. Watu wawili wakishashindwana na huu binafsi wa jinsi hiyo. Na tatizo kwenye wale walio kwenye ndoa, mnapodhani ya kwamba ndoa ni ya kubadilisha, ndoa haibadilishi tabia ya mtu. Ndoa ni maelewano ya kisheria. Mtu anapaswa abadilishe tabia. Nisipobadilika tabia mimi, hata tukifunga ndoa ya kisheria, utanifanyaje ili nisichepuke? Utanifanyaje? Utanifanyaje? Na hasa tatizo linakuwa kubwa zaidi kwa wanawake walioolewa, hasa wa Kikristo, hasa hawa hawa wanaoenda kwenye semina na maombezi, semina za wanawake, hawa hawa. Akirudi nyumbani ana tabia mbaya tu, kiburi kiko hapa.
Akiongeleshwa hivi anajibu hivi, akiongeleshwa hivi anajibu hivi, akiamini nimeambiwa nitamtengea maji, nitamfanyia hivi, nitamkatikia na nini. Wanaume waangalia hiyo mambo. Umeona? Sijui kama nimeweza kujibu swali lako kwamba kuchepuka kunasababishwa na mmomonyoko wa uhusiano. Yaani uhusiano ukishaharibika, mwanadamu ameumbwa kama kiumbe cha kuhusiana. Obvious, uhusiano ukishaharibika atatafuta plan B ya kuhusiana kule kule. Na ndio maana wengi atatafuta mchepuko, lakini wengi uhusiano wake wa ndoa ukiharibika atarudi kwao, au mapenzi atahamia zaidi kwa mama yake au baba yake au watu wa familia yake. Kila mmoja ataanza kuwa anawahudumia akijihami na uhusiano unaoharibika. Kwa hiyo uhusiano unapoharibika, mwanadamu kwa sababu ameumbwa kama kiumbe cha kuhusiana, anatafuta plan B. Hilo ndio naweza chanzo cha kuchepuka ni kwa sababu ya kiu na njaa ya moyo wa mtu alichokuwa anakitegemea hajakipata. Labda alitegemea kupita kiasi, au kwa sababu kuna hofu ambazo alijisahau, hakujua kwamba atazikuta. Hofu ya yasiyojulikana, hofu ya uhusiano kudumu, au hofu ya mabadiliko. Nafikiri kwa leo inafaa tukiishia hapa.
Tunashukuru sana.